Ni mwendelezo wa ripoti za Ayo TV kutokea maeneo ya Mwenge jijini Dar es Salaam, ambapo usiku wa kuamkia leo maduka takribani 30 yameteketea kwa moto ambao umezuka usiku wa kuamkia leo. Ayo TV bado tuko maeneo haya ambapo tumezungumza na baadhi ya mashuhuda na wale waliounguliwa maduka yao na kutueleza haya. Mimi naitwa Mika Naba, mwenzangu ni Cosmas TZA. Tuungane kwa taarifa zaidi.
Hasara tuliyoipata ni kubwa sana, sijui mtatuangalia kwa jicho lipi. Tunaomba sana, tatizo la moto yani limetuumiza sana. Viongozi, tunaomba mtuambie chanzo cha huu moto. Tumepata hasara kubwa, mkuu wa mkoa, tumepata hasara kubwa. Ni watu wengi wanatutegemea kupitia hii biashara. Tunaomba mtusaidie tuweze kujua nini chanzo na imekuwaje na tutapataje kujua tunafidiwaje. Tumepata hasara ni kubwa, tunaomba mtusaidie. Yaani hatuwezi kueleza ni jinsi gani kila mtu kaguswa na hii nini, lakini kila mtu ameumia kwa nafasi yake. Tunaomba, yani tunaomba. Ila
Pole sana.
Naitwa Lilian Mzondoko. Nina duka la nguo hapo ndani. Kila kitu kimeungua, hamna nilichoweza kuokoa. Kimeunguliwa na kila kitu.
Gani ambacho kilikuwa kwenye duka?
Nguo, kulikuwa na nguo zote zimeungua, sikuweza kupata kitu chochote. Nimekuja moto ukiwa umeshapamba moto, kwa hiyo hakuna tulichoweza kukifanya.
Watu wa RC Ilikuwaje sasa?
Sina la kusema, tunaomba tu tusaidie, sijui mtatusaidiaje, lakini tungependa kujua ilikuwaje mpaka haya yote yakatokea, angalau tupate closure, tujue nini kilitokea.
Mimi tunaingia kina reli sio stand.
Lakini pia mtuombee, sio rahisi, ngumu, tunaomba mtuombee sana. Asante.
Kwa majina naitwa Gadiola, kwa hapa nipo kama mlinzi, na jana nilikuwepo tangia tukio linapoanza sehemu hii ya Mwenge, na tukio limeanza saa 6 kamili, na baada ya hapo tukafuata utaratibu wa kuwaita jeshi la zimamoto, na kidogo walitupa changamoto kidogo ya kuchelewa, wao hawakufika kwa wakati sahihi kutokana na kwamba moto ulianza kwenye jengo la kwanza. Ulitokea kwenye jengo la kwanza ukaja mpaka huku kwenye jengo la mwisho, na yameungua vyumba 24 humu ndani ya kazi ya biashara. Na sisi kama walinzi maeneo haya, kama raia, walichukua baadhi ya hatua ya kujaribu kuuzima huo moto, wakaushindwa kutokana na kwamba moto ulikuwa na kasi kubwa sana, na maduka yameungua kama hivi mnavyoona saizi hapa, na humu ndani hamna kilichosalia hata kimoja, kutokana na kwamba moto ulikuwa mkubwa na uliunguza vitu vyote ambavyo vilikuwa ndani.
Na chanzo ulivyoona wewe kilikuwa ni nini?
Chanzo cha moto huu kwa jinsi nilivyoona ni shoti, imepiga shoti kule kwenye chumba cha kwanza, ni umeme ni shoti. Ndio, shoti.
Unaona haukukatika na kurudi wala nini?
Umeme pale haukuweza kukatika, sikujua, ila kwa jinsi inavyoonekana pale ni kwa muda ule haukukatika na kurudi, lakini kwa siku za mbeleni, kwa siku za nyuma umeme huo una tabia kukatika na kurudi, una tabia hiyo ya kukatika na kurudi. Sasa kwa muda ule, kwa jinsi inavyoonekana ni shoti.
Kuna labda wenye maduka ambao labda waliwahi chochote,
Kiujumla kwa wenye maduka hamna waliowahi, na walipofika tayari kila kitu kimeshaisha. Wengine wamepigiwa simu hawakuweza kupatikana kwa usiku ule, kwa hiyo hawakuweza kufika kwa wakati sahihi.
hali yao ulivyoona asubuhi ilikuwaje?
Hali yao kweli ilikuwa mbaya, kwa sababu watu wengine wameacha fedha zao ndani, hawakuondoka nazo, kwa hiyo zimeungua kama inavyoonekana hapo. Ukipita nyuma kuna sehemu hela zimeungua kabisa, hela nyingi zimeungua kwa wingi, na kiujumla watu wamelipokea kwa uzito sana, kwa sababu ni hasara kwao. Inaumiza mtu umeinvest alafu unaamka asubuhi unakuta vyote vimepotea kwa mara moja. Kidogo imekuwa kwa wao wamepokea kwa uzito sana.